Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia changamoto ambazo zimeainishwa kwenye taarifa yetu ambazo zinapelekea upotevu wa kodi. Mathalan tuna hizi mashine za EFD. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, tafiti zikifanyika kwa kina, na mimi mwenyewe nina ushahidi na nimeshasema mara kadhaa kwenye kamati. Wafanyabiashara wana hizi EFD mashine lakini nilio sense hawazitumii. At the time ukienda wanakuambia ni mbovu. Wakati mwingine ukienda unamkuta mfanyakazi anakuambia bosi amefungia. Kwa hizi zote zinapelekea upotevu wa mapato. Lakini kingine Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaelezwa kwamba pamoja na kwamba walipa kodi ni wachache sana kwa taifa letu. Tunaambiwa wako milioni 4, lakini katika hao milioni 4 wanaolipa kodi ni milioni 2 tu. Sasa kama ni hao milioni 2 wanalipa, tunafika hizi trilioni 24, 25. Tukiziba mianya yote ya upotevu wa fedha, hata hiyo trilioni 40 unasema ni chache sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ambalo pia linapoteza haya mapato, kwenye taarifa ya mkaguzi wa hesabu za serikali ya mwaka 2021 imeonyesha kabisa kwamba kuna malimbikizo makubwa sana ya madeni ya kodi ambayo yakusanywa. Inaonyesha mwaka 2019 2020 madeni ambayo yalikuwa hayajakusanywa ni trilioni 3.8 0.86, lakini ilivyokuja 2020 21 yakaongezeka kwa asilimia 96 na kufikia trilioni 7.54. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya madeni kama yangekuwa yamekusanywa yangeweza kuongezeka sehemu kubwa sana. Tuna changamoto nyingi kubwa, tungekusanya haya mapato ya trilioni 7.54 mathalan yakaenda kwenye mfuko wa barabara ambao wanahitaji trilioni 2.4 tu kuhakikisha wanaimarisha miundombinu ya barabara kwa maana ya TANROADS na TARURA. Leo mvua zikinyesha hapapitiki, si vijijini si mijini. Trilioni 2.4 tu ukizichomoa kwenye hizo trilioni 7.5 ambazo CAG ameainisha hapa, kama yangekusanywa kwa wakati haya madeni ya kodi. Lakini sio hilo tu, yangeweza kujenga barabara ambazo kwenye utekelezaji wa mpango inaonyesha kuna barabara zina zaidi ya miaka 10 zipo kwenye upembuzi yakinifu na uchambuzi, zingine zimejengwa kilomita kadhaa na kutelekezwa. Tukiweza kufanya kwa uadilifu makusanyo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza kujenga taifa. Lakini ukichukua trilioni 2 tu ukapeleka kwenye sekta ya afya, ambapo kwa sera ya afya tunataka kila kijiji kiwe na mtaa, kiwe na zahanati na kila kata iwe na kituo cha afya. Nikikopa tu alichokisema Mheshimiwa Kakunda juzi, milioni 100 inajenga kituo zahanati nzuri tu. Katika trilioni 2 hizi uchukue milioni 800 tu upeleke kwenye zahanati. Utajenga zahanati, nilikuwa nakokotoa hapo. Una uwezo wa kujenga zahanati 8,000. Zahanati 8,000 unapeleka zahanati 7,000 kwenye vijiji na zahanati 1,000 hata kwenye mitaa. Umetatua pakubwa sana kati ya vijiji 12,000 kulinganisha ambazo tuko nazo sasa hivi. Lakini ukachukua trilioni 1.2 ambayo inabaki kupeleka kwenye vituo vya afya, una uwezo wa kujenga vituo vya afya 2,400 katika kata 3,900 tulizonazo, Mheshimiwa Mwenyekiti.